Yule ambaye kwamba anajituma kwa ajili ya kupata riziki ya wanawe ama wazee wake ama nafsi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweka katika daraja ya mashahidi, ama yule ambaye kwamba afwan anapigana katika sabilillah, katika jihad. Ukirudi katika hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kuna kijana alipita akiangalia, akionekana ni kijana amechangamka, ana nishati, ana jalad. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, law kana hadha fi sabilillah, angekuwa mtu kama huyu katika jihadi, yani vile alivyochangamka na alivyokuwa strong, lau angekuwa katika jihadi. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akasahihishe mafhumi ama akatwekea kaida msingi ili tupate kufahamu kuwa katika jihadi si mpaka uwe katika kupigana kwenye mapanga. Kuna mingi ambayo kwamba za kufanya wewe kuwa katika jihadi. Akasema lau kharaja hadha au lau kana kharaja yas'a liauladihi fahuwa fi sabilillah, ikiwa huyu ametoka kuwatafutia watoto wake wadogo, basi yuko katika jihadi. Kisha akasema walau kana kharaja yas'a ala abawaini kabiraini ama shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, na ikiwa ametoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, kwa ajili ya kuwalisha wazazi wake watu wazima wakongwe wakubwa, basi vile vile yuko katika jihadi. Kisha akasema wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi ya'ufuha fahuwa fi sabilillah, na ikiwa vile vile ametoka kuitafutia riziki nafsi yake yeye, aweza kuwa hana wazazi hana watoto, lakini aitafutia riziki nafsi yake yeye, yaufuha, ipate kusifika na ifa nafsi ile, yani asizunguke kuwanyoshea watu mikono na kuwaomba, awe atajilisha mwenyewe na kujitosheleza. Mtume anawaambia fahuwa fi sabilillah, vile vile yuko katika jihadi. Hii ni utukufu wa mafadhila ambayo kwamba anatubainishia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwa yule ambaye kwamba anajituma.